Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama kawaida, mimi kazi yangu sasa hivi nimekwambia ni kukupitisha chap chap kwenye matukio ambayo yaliweza kutokea kipindi ambapo mimi sipo hewani, na huenda pia hukuweza kuyaona, lakini kuna wengine ambao wameshayaona. So ya tuko hapa tunajikumbushia tu. Na hapa bwana tuko na Mama Dangote pamoja na Simba Ramasimba, watoto wake wajukuu wake Mama Dangote, Taraji, Nillan, Tiffah, Taiya wako hapa wote. Na hapa Mama Dangote amekuja na kuposti wakiwa wanacheza baba na watoto, wakiwa wanacheza na nini.
Yeah! That isn't a point because the game didn't start.
Yeah.
Ah! Maybe what are you doing?
No.
You can't do that. In fun.
Ungepata chumba kingine kama cha uwanja cha kuchezea, chumba kitupu cha michezo.
That's me. Ah, it doesn't count. Hey! It doesn't count.
Wewe
Sio sana.
hebu tembea mpaka kule. Kanyaga chini. Usifanye hivi, kanyaga hivi. Ehe, kidogo kidogo. Umeona? Umeona?
Yeah! That isn't a point because the game didn't start.
Yeah.
Ah! Maybe what are you doing?
No.
You can't do that. In fun.
Ungepata chumba kingine kama cha uwanja cha kuchezea, chumba kitupu cha michezo.
That's me. Ah, it doesn't count. Hey! It doesn't count.
Wewe
Sio sana.
hebu tembea mpaka kule. Kanyaga chini. Usifanye hivi, kanyaga hivi. Ehe, kidogo kidogo. Umeona? Umeona?
Yakaja akasema nguo gani hiyo mtoto wa Esma? Yakaja akasema hapo sasa jamani, kwa sababu kwamba ndiyo kizungu na hizo mbavu sasa du. Yakaja akasema kwamba wakivaa akina Abigail Chams wanakuwa wamependeza, ila watoto akina Esma wako uchi wa bongo bwana. Kwa sababu kwamba mmeshaanza watu wa kuhukumu, anasema miungu watu wa mkosekani yenu yanawashinda. Kwa sababu kwamba yeye hajamaanisha kwa nini kavaa hiyo nguo, alichomaanisha hiyo nguo gani kavaa mbele ya anko. Unaona bwana. Huyu akaja akasema mbona babu zetu walikuwa wanavaga uchi uchi tu, walikuwa wanakaa uchi uchi tu. Anasema kwamba si bora hata huyo. Kwa sababu kwamba wewe nguo yako uliyovaa DP ni ipi? Hebu acheni wazimu. Kwa sababu kwamba yani hii nchi bwana kuna wadada wenye kwamba yani hii nchi bwana kina midada yenyewe kuangalia fulani kambisu nani au kavaje. Huyo alichokiandika anakijua mwenyewe. Yakaja akasema kwenda wewe, anasema kwamba malezi ukimpa mtoto wako yanatosha. Anasema kwamba sasa nguo kwani nimefanyaje? Kwa sababu kwamba Abigail Chams akivaa mbele ya baba yake na mama yake, si bora hata huyo ni uncle. Yakaja akasema pia kwamba wajomba, naombeni mtafuteni pesa, sawa kwamba tucheze mipira ndani. Nimechoka maswali yenu yamekuwa, umekuwa wangapi mwaka huu? Yakaja akasema pia kwamba umenikera sana mjomba, kulikuwa na haja gani kuja kusema huku haya mambo? Anasema kwamba naona umerithi akili za mashangazi zako. Anasema kwamba hili swala aliishi hapa. Yakaja akasema kama mbona kama Diamond Platnumz anapiga mpira kwa nguvu sana. Anampiga mpira kwa nguvu sana mtoto wa kiume. Yaani kama anataka amuumize makusudi, abaki na watoto wake aliofanana nao. Maana hapa anasema eti Diamond Platnumz mbona kama anapiga kwa nguvu sana mpira kwenda kwa Nillan. Ni kama anafanya makusudi ili amuumize. Akaja akasema kwamba ila waja mna mambo. Kwa sababu kwamba umeona inaonekana kabisa ampendi. Kwa sababu kwamba huo sio mpira, ni puto na haliwezi kumuumiza.
Yakaja akasema pia kwamba du, ila waja. Yakaja akasema kwamba nimeamini wewe ni pepo kabisa. Unawazia tu familia za watu mabaya. Kwa sababu kwamba mimi nimeuliza, mimi nimezaliwa cooperation my dear. Hata ulipopita wewe sipajui. Yakaja akasema kwamba huyo NJ apokonywe simu sasa jamani. Huyo akaja akasema pia kwamba sio nzuri mwenye, sio nzuri. Wenyewe wanaona uzungu. Mimi huku nilipo mjukuu wa madamu wangu, toka mdogo walikuwa wanampa sana simu. Mtoto wa miezi sijui mitatu. Sasa akili yake imeruka kukaa na simu muda mrefu. Kwa hiyo sasa wanamkataza na kwamba kwa hiyo sasa wanamkataza na kakubwa kama huyo NJ. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba sisi ambao sebleni kumejaza majaba, anasema tuna comment wapi jamani? Yakaja akasema mzee wa tablet hana hata habari za mwaka, ni yeye na tablet yake tu. Yakaja akasema kwamba yeah, baba na watoto. Kwa sababu kwamba da, anasema kwamba da, umalaya tu. Tayari nishaanza kutamani mtoto wa Esma. We pepo koma shindwa. Mwaka 2024 ni mwaka wangu, nataka kuwa mpya. Niache we pepo. Anasema kwamba niwaze maisha tu. Akaja akasema kwamba watu wanasema Diamond Platnumz abadilishe makochi mwaka mpya sasa, mambo mapya jamani. Kwa sababu kwamba NJ is addicted to his tablet. Kwa sababu kwamba kama mama yetu yupo alafu unacheza sabreni, kwamba kama mama yetu yupo alafu unacheza sabreni, hapo utakuwa na hamu ya kutaka kutoa machozi. Yakaja akasema kwamba try get NJ off the screen please. Yakaja akasema huyu migurubaja wa Esma ndo kavaa nini hapo? Yakaja akasema pia kwamba Taia ni mrembo na ajijue tu. Okay. Yakaja akasema NJ is bide. Sasa kwamba hiyo inaonyesha kabisa kuwa watoto wa Kenya hawana gashobo na watu. Kwa sababu kwamba NJ hapo kwenye tablet ajifunze kucheza na wenzie. NILLAN na dada yake wamenenepa kweli kweli. Kwa sababu kwamba tafuteni pesa ise. Huyu akaja akasema pia kwamba mama wa kambo Zuhura yuko wapi? Akaja akasema mama yangu, siku moja lazima ukuwe na hii furaha.